Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kristo Haki na Wokovu, wote watakaokuwa wakisikiza sauti hii au kutazama katika runinga zao au katika simu zao, nawakaribisha katika ibada hii fupi katika jina la Yesu Kristo. Na kabla hatujaanza, hebu na tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, twaja mbele ya uso wako jioni ya leo, twalisifu na kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu mwaminifu, tunakuabudu maana wewe ni Bwana. Asante kwa kutupa kibali na nafasi nyingine kuweza kuwa mbele ya uso wako tukilitangaza neno lako kwa watu wako. Hebu tunapoanza ibada hii fupi, uweze kuwa pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu, nena na kila mmoja wetu, shughulikia mahitaji ya wapendwa jinsi upendavyo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia msalabani. Neema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifua msalabani. Ninawakaribisheni tuweze kushiriki neno la Mungu kwa ufupi. Nina imani ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu atanena pamoja nasi. Nitanena na kila mmoja wetu kutoka katika kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la watu waovu, wala hatafuti njia ya wenye dhambi, au kukaa katika baraza la wenye mizaa, lakini huifurahia sheria ya Bwana, nayo huitafakari mchana na usiku. Mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda yake kwa majira yake, na majani yake hayanyauki, na kila afanyalo hufanikiwa. Mungu abariki maandiko haya. Mungu wetu anatukumbusha jioni ya leo kwamba heri mtu yule ambaye hatajiingiza katika shauri la watu waovu. Heri mtu yule ambaye hataingia katika njia za watu wenye dhambi. Heri mtu yule ambaye hatakaa katika baraza la watu wenye mizaa. Lakini Biblia inazidi kututia moyo kwamba mtu huyu ambaye amejitenga na mambo haya yote, Biblia inatuambia kwamba yeye hujifurahisha na sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana ni neno lake. Sheria ya Bwana ni upendo. Unapojifungamanisha na upendo wake Bwana, utaweza kutengwa na kujitenga na maovu yote ya dunia hii. Biblia inatuambia mtu kama huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao majani yake hayanyauki na huzaa matunda yake kwa wakati wake, na mwishowe kila analotenda hufanikiwa. Kwa hivyo, wapendwa, ningependa kuwatia moyo jioni ya leo. Ninajua tuko katika hali ya wasiwasi, tuko katika hali ya kutojua ni nini kitakaloendelea. Taarifa zinakuja za kuhuzunisha na hata za kukatisha tamaa. Lakini katika haya yote tujitenge na dhambi, tujitenge na uovu wa kila aina, tumkimbilie Mungu wetu, tupande imani yetu kwake, maana kwa Mungu wetu mambo yote yanawezekana. Hata janga hili la korona mambo yanawezekana. Mungu atatuondolea janga hili, mambo yatarudi kawaida, watu wa Mungu watabarikiwa, biashara zitaendelea na jina lake litatukuzwa. Wapendwa, ujumbe wangu mkuu jioni ya leo ni kwamba tunapojifungamanisha na upendo wa Mungu na tunapojitenga na mabaya yote ya ulimwengu huu, lolote tutakalofanya litafanikiwa. Hata kama biashara zitafungwa, hata kama mambo mengi yataweza kusimamishwa, lakini Mungu atakufanikisha hata katika msimu huu, nawe utaitwa mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Nina imani unayenisikiliza na kunitazama uko na mahitaji mbalimbali. Katika mahitaji ulio nayo, ningependa uweke imani yako kwake Yesu tunapoimba wimbo huu ambao unasema, mimi ni wako na nimekujua, nawe umeniambia, lakini Bwana nataka kwako nizidi kusongea. Tuweze kusongea mbele zake Mungu, atuondolee magonjwa ya korona, atuondolee visirani, atuondolee balaa, atuondolee mikosi, atuondolee mambo yote mabaya, na mwisho atuletee baraka zake. Popote ulipo, ningependa ujiweke katika hali ya maombi. Simamisha shughuli zako zote, simamisha upishi. Ninajua ni masaa ya upishi. Simamisha kwa dakika chache, tuombe pamoja. Mungu atakusikia, Mungu atakutana na mahitaji yako, na Mungu atakutenda mema. Hebu tuimbe pamoja. Ni wako wewe nimekujua, nawe umeniambia, lakini Bwana nataka kwako nizidi kusongea. Bwana vuta, vuta, nije nisonge penye damu ya thamani. Bwana vuta, vuta, nije nisonge penye damu ya thamani. Bwana vuta, vuta, nije nisonge sana pako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisonge penye damu ya thamani. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninaombea msikilizaji wangu na hata mtazamaji wangu. Baba, wafunike watu wako na damu yako iliyo takatifu. Ebu ukawarehemu, ebu ukasamehe dhambi zao zote, ebu ukasikie kilio chao, ebu katimize haja ya mioyo yao, kafunike jamii zao, nyumba zao na shughuli zao zote kwa damu yako iliyo takatifu. Kila wanalotenda kama neno lako limetukumbusha likaweze kufanikiwa. Wakati huu ni wakati wa shida, wakati huu ni wakati wa sintofahamu, wakati huu ni wakati wa kujiuliza maswali mengi, lakini Mungu wetu uishie milele, uketie katika kiti chako cha enzi, unajua yote yanayoendelea, na kwa wakati wako Baba utaweza kutuondolea janga hili na jina lako litatukuzwa. Ninawafunika wapendwa na damu yako takatifu. Ninaomba Baba ukashughulikie mahitaji yao, lolote wanalohitaji Baba kawafungulie njia, kawafanikishe katika kila jambo, hata katika msimu huu wa shida ya magonjwa ya korona. Baba, kawahifadhi watu wako katika wema wako, mabaya yasije yakawapata. Hifadhi jamii zao, hifadhi watu wao wa ukoo, hifadhi biashara zao, hifadhi mashamba yao, hifadhi hata kazi zao katika utukufu wa jina lako. Ukitenda Baba, jina lako litasifiwa na hata litainuliwa. Kanisa la Kitale pia tunaliombea, kanisa la Jeshi la Wokovu ulimwenguni kote pia tunaliombea, viongozi wetu wa sehemu, wilaya na hata wa territory tunawaombea. Jenerali wetu pia tunamuombea. Yesu, simama na viongozi hao, simama na Wakristo wetu, simama pamoja na maafisa, simama na majamadari na kila mmoja, hata marafiki wa Jeshi la Wokovu, kaweze kuwabariki na kuwatenda mema tunapoungana pamoja na kukemea janga ambalo limetukumba. Mungu, sikia kilio cha watu wako na jina lako libarikiwe. Popote walipo, ninawafunika na damu yako iliyo takatifu. Watende mema, waondolee maovu na ukawabariki. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.
Mpendwa, niruhusu nikuletee matangazo machache. Tangazo la kwanza ni kwamba jinsi ambavyo serikali yetu imeweza kutangaza kwamba ibada zote zimesitishwa kwa sababu ya janga linalotukumba, ninaomba tuweze kukubaliana na serikali yetu hivyo, na zaidi ya yote tuweze kuendelea kumtumikia Mungu, maana huu ni mwaka wetu wa utumishi. Ningependa kuwasihi na kuwaomba muweze kutoa zaka zenu jinsi ipasavyo, tuweze kutoa matoleo mengineo ya departmental, tuweze kutoa sadaka zetu jinsi inavyofaa. Tunaweza kutumia paybill ambayo tuko nayo kanisani, tunaweza kutumia simu kupitia katika idara ya planned giving, tunaweza kutuma kwa namba ya kiongozi yeyote ataweza kuwasilisha. Na pia zaidi ya yote tumetoa bahasha maalum ambazo mtafikishiwa kupitia kwa masajini wa mitaa na hata majirani. Na pia ukipita hapa mjini unaweza kupitia hapa kanisani kwa dakika chache, utapata bahasha hizo. Weka fungu lako na uweze kutumbukiza kwenye kijisanduku, ingia kwenye kiti cha rehema, uweze kumuomba Mungu na kumshukuru, kisha uondoke na utaweza kubarikiwa sana. Zaidi ya yote, tangazo la pili ni kwamba wakati huu tunaendelea na matoleo yetu ya kujinyima. Tunaomba kwamba tuweze kutoa fungu letu la kujinyima, kila ahadi ambayo ilitolewa na kuwekwa mbele zake Mwenyezi Mungu. Tunazidi kuwaombea Mungu awafanikishe tuweze kutimiza itakapofikia tarehe 12, kila mmoja awe amemaliza matoleo ya kujinyima. Hii inamaanisha kwamba matoleo ambayo yalikuwa ni kwa sababu ya kwaheri ya maafisa yataweza kusongezwa mbele. Tutaanza kuyatoa na kuendelea kuyatoa baada ya tarehe 12. Kwa hivyo wacha tufanye kazi ya Mungu pamoja kwa wema na kwa roho safi, na kila mmoja wetu tutaweza kubarikiwa. Mwisho, ningependa kuomba kwamba Wakristo popote tulipo tuweze kuomba sana, tuombeane sisi kwa sisi. Huu si wakati wa kushikiana visasi, huu si wakati wa kuingia katika mambo yoyote yasiyompendeza Mungu. Huu ni wakati wa kuungana na tuweze kuomba. Mungu atatujalia na atatuondolea janga hili. Hadi wakati mwingine, Mungu awabariki sana. Niliyekuwa nikinena nawe ni mchungaji Captain Daniel Mugusi, afisa wa Kitale Citadel. Mungu awabariki.